Mheshimiwa Sophia Hebron Mwakagenda. Mheshimiwa Elibariki Kingu ajiandae.
Asante sana Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia ajenda ambayo kamati imeleta. Kimsingi na mimi naiunga mkono. Mheshimiwa Spika, kuna haja sasa baada ya kutokea kuona umuhimu wa mawaziri na makatibu wakuu kufanya wajibu wao kitaasisi. Mimi nafikiri Mheshimiwa Waziri alipokwenda kuitambulisha ile timu aliyochagua kwa bodi, ilikuwa kimsingi tu katibu achukue jukumu la kuendelea kufanya shughuli za kiofisi na kuandika barua. Ndivyo ninavyoona mimi. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ninalo swali dogo tu kwamba kwa nini hii bodi iliamua kuilipa fedha kamati hiyo? Kwa sababu kama timu imechaguliwa kuja kukuchunguza alafu unaenda kuilipa fedha, hakuna kitu ambacho kama unashawishi. Mimi najaribu kujiuliza tu kwa sauti, labda kama sijaielewa kamati, kwa sababu wewe unaenda kuchunguzwa alafu wewe bodi unatoa fedha kwenye hiyo timu. Huoni kama kuna tatizo hapo Mheshimiwa Spika? Kwa hiyo hilo tu peke yake nilikuwa nalifikiria.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa inatokea wapi? Mheshimiwa Neema Mwandabila. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Neema Mwandabila.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka nimpe taarifa dadangu Sofia kwamba nia ya waziri ilikuwa ni kuboresha mfumo wa utoaji mkopo na si kufanya uchunguzi kwa bodi, na ndio maana unakuta hata hadidu za rejea walizokuwa wamezitanguliza hizo mbili, wakajadiliana na bodi kwamba na bodi ikashauri kwamba ziongezwe hadidu za rejea nyingine. Ingekuwa ni uchunguzi, nadhani bodi isingepata nafasi ya kuongeza hadidu za rejea kwa ajili ya hiyo kazi ya maboresho ya mfumo wa utoaji wa mkopo. Asante Mheshimiwa.
Waheshimiwa wabunge, sasa hapo naona tunaanza kuchanganya mambo. Hebu turejee maelezo ya Mheshimiwa Waziri hapa bungeni, alisema nini na hiyo bodi inaenda kufanya nini? Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, malizia mchango wako.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Kimsingi mimi najua waziri amefanya kazi yake kama waziri, na hapo mwanzo nimesema makatibu na wasaidizi wa mawaziri kazi yao kubwa Mheshimiwa Spika ni kuwasaidia mawaziri kutimiza makusudi na kazi zao wanazozifanya. Nimesema bodi yenyewe ambayo inafanya kazi na waziri, hatujasema imegombana na waziri, lakini kama umepewa jukumu la kufanya kazi hiyo ya kuisaidia bodi kwa Watanzania na hasa wanafunzi wetu, kwa nini utoe fedha? Basi kama ni hivyo, kuna kanuni zibadilishwe kama inawezekana. Mimi nafikiri unless kama sijaielewa kamati. Lakini Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba, kukosea kupo, lakini hata kama wanasema ameidanganya bunge, mimi sijaona kama ameidanganya bunge. Vinginevyo Mheshimiwa Spika, wewe usingetoa nafasi ya kufanya. Aliomba msaada wa kusaidiwa kuweza kuhakikisha taifa letu linafanya kazi vizuri. Mimi sijaona kama ameshtaki, alifanya wajibu wake kama waziri. Mimi sijaona kama ni kitu kibaya wala tusikichukulie hivyo, na ndio maana wewe Spika ukaona usimame kama muhimili kuhakikisha kazi hii inatendeka vizuri. Mheshimiwa, tuko hapa kwa ajili ya kujenga, tuko hapa kwa ajili ya kutengeneza, na ndio maana sisi hapa tunaitwa wapinzani tunaotoa mawazo mbadala pale ambapo serikali imekosea. Kwa hiyo mimi ninaamini Mheshimiwa Waziri alikuwa sahihi, bodi iko sahihi, na kuanzia sasa bodi itakuwa very sensitive kwa sababu tayari imeshaona kumbe kuna ukikosea kidogo unaweza ukaitwa, unaweza ukaenda kufanya kitu fulani. Mheshimiwa Spika, ninaunga hoja kamati, ninaipongeza na maoni yao yazingatiwe na wabunge wenzangu, tuwekee mfumo mzuri na kuyakubali maoni ya kamati, na ninampongeza waziri, naipongeza bodi vile vile, maana tunataka kusonga mbele, hatutaki kurudi nyuma. Asante.
Asante sana. Asante sana waheshimiwa wabunge. Mbele yetu hapa hatuna hadidu za rejea ambazo zinaihusu hii kamati ambayo Mheshimiwa Waziri ameiunda. Kwa hivyo kwa maana ya kule inaenda kufanya uchunguzi, inaenda kuboresha mfumo, itatoa jambo gani, lazima tuwe na zile hadidu za rejea. Pengine wajumbe wa kamati ndio wanaweza kuwa wameziona, lakini hapa hazijaletwa kwa sababu haikuwa sehemu ya hoja. Sasa hilo nalo linatupelekea kidogo kutokuwa na uhakika sana kama tunataka kusema pesa zingetoka upande gani, kwa sababu hatujaziona zile hadidu za rejea. Lakini Mheshimiwa Waziri atapata nafasi Ya kuchangia, na Mheshimiwa mwenyekiti wa kamati atafasi ya kuhitimisha hoja. Kwa hiyo baadhi ya mambo pengine atayatolea ufafanuzi, kwa sababu hata mimi sina hizo hadidu za rejea hapa kuweza kupendekeza pesa itoke wapi, kwa sababu inategemea wanaenda kufanya nini kwenye hiyo board.